Pasina shaka hujambo na karibu popote pale ambapo wewe upo na unaendelea kufuatilia taarifa hizi mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nguvu ya kutosha, niseme karibu ukaribia tujuzane kimichezo lojiri hapa nyumbani Tanzania, tukianzia na taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba ambako tunaelezwa kuwa kiongozi mpya, kwa maana kwamba kocha mpya aliyekuja amesababisha baadhi ya viongozi pia kwenye benchi la ufundi kuweza kuondolewa. Na viongozi hao ni kina nani sasa? Naamini una nafasi sasa ya kuweza kufahamu, ambako uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji wameendelea kufumua benchi zima la ufundi la timu hiyo baada ya kuachana na makocha wawili Dennis Kitambi pamoja na Patrick Aussems Uchebe, ambaye naye tayari kibarua chake kiliota nyasi na tayari Mbelgiji mwingine ameshakwisha kusaini mkataba wa miaka 3 rasmi sasa kukitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye ninayekualika dimbani wakati huu ambako tumekuwa tukialikana mara kwa mara na kufahamishana kimichezo ambayo ameendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote. Inaelezwa kuwa uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji wanaendelea kufumua benchi la ufundi la timu hiyo baada ya kuachana na makocha wawili. Simba walianza kuvunja mkataba na kocha mkuu Patrick Aussems raia wa Ubelgiji na baadaye kocha msaidizi Dennis Kitambi, na sasa mwingine anafuata. Habari ambazo Dream Online TV tumezipata kutoka ndani ya bodi hiyo zinaeleza kuwa baada ya kuachana na makocha hao wawili, sasa ni zamu ya mtaalamu wa misuli Mjerumani Paul Gomez, na kuwa linalomuondoa ni kosa la sifa ama kukosa sifa sahihi ya kuwepo hapo. Simba ilimwajiri Gomez walipoweka kambi yao Afrika Kusini wakijiandaa na msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa Barani Afrika ambayo walitolewa hatua za awali. Unajua, tupo katika wakati ambao ni wa kujenga timu bora maeneo yote kwa kuweka watu sahihi ambao wanastahili. Kwa maana hiyo tunaboresha kila mahala mpaka tumeamua kuachana na Gomez, basi kuna mambo hayapo sawa, ambalo nafahamu ofisa mtendaji mkuu wetu Senzo Masingiza kwa sasa anajenga timu kila mahala, kuna mtu sahihi. Kwa maana hiyo alipofika upande wa Gomez kuna vitu ambavyo alimuomba, nadhani alishindwa kumpatia. Hilo ndilo tatizo, nafikiri linaweza kumuondoa. Wakishindwana basi ataondoka na nafasi yake itachukuliwa na mtu mwingine sahihi kusaidiwa wachezaji wawe ama waweze kupona kwa haraka pindi wanapopata majeraha. Sababu nyingine ambazo nadhani imewekwa katika kwa wakati mbaya Gomez ni majeraha ya John Raphael Bocco ambayo yameonekana kutokuwa na kukaa kwake nje kwa muda mrefu, lakini kwake inaonekana tatizo mpaka inafanyika maamuzi ya kumpeleka Afrika ya Kusini. Wakati huo huo, kuna taarifa nyingine za uongozi wa Simba upo kwenye mpango wa kuachana na kocha wa makipa Mharami Mohamed Shton. Kwa nafasi yake itachukuliwa na Mkenya Idi Salim aliyewahi kuwanoa makipa wa timu hiyo miaka ya nyuma. Hata hivyo, alipotafutwa Senzo kueleza taarifa hizo alikuwa mzito kuzitolea ufafanuzi, ingawa amesema kila kitu ndani ya Simba kinazingatia muda wa kujibu baada ya kufikia maamuzi. Haswa kwa sasa hana taarifa zozote kuhusu makocha hao. Lakini wakati huo huo yakiendelea ya Gomez, Shilton walikuwepo katika mazoezi ya jana yaliyofanyika kwenye uwanja wa Mo Simba Arena ulioko Bunju B nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Lakini jana pia kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck alikutana na benchi la ufundi la timu hiyo kisha kufanya nao kikao ambao muda mwingine alikuwa akizungumza na msaidizi wake Selemani Matola. Kikao hicho kilichofanyika kwenye kambi ya timu hiyo iliyopo Mbweni, Sven baada ya kumaliza kuzungumza na viongozi wengine wa benchi la ufundi alionekana kuwa na Matola ambaye alimpa ruksa ya kuwa na nguvu ya kushauriana masuala ya kiufundi ya muda mwingi kusimamia mazoezi. Selemani Matola amesema amepata kocha ambaye atakuwa akishauriana naye, kwani katika kikao chao walipanga mikakati lakini pia mipango na ratiba kamili ya timu, kushirikiana masuala ya kiufundi na mambo mengine yote ya kimsingi. Tumezungumza vizuri na mambo mengine ndani ambayo nina imani tutakwenda kuyafanyia kazi kwa pamoja tukishirikiana ili kuhakikisha timu inafikia yale malengo ambayo tumejipanga kwa pamoja. Hayo anasema Selemani Matola. Ikumbuke kipindi hichi Simba ilimwajiri Gomez Walipokuwa na kambi Afrika Kusini. Gomez ambaye anafikia ukingoni, ikiwa kazi yake kuu ilikuwa ni daktari wa misuli na viungo kwa wachezaji wakati huo, huyu ni Mjerumani Paul Gomez ambaye huenda sasa naye milango ikawa wazi kuweza kuondoka, ikiwa ni pamoja na kile ambacho kinatajwa kwamba ni kushindwa kuendana na kasi ya Simba pamoja na wachezaji kupona haraka, akiwemo John Raphael Bocco aliyechukua muda na baadhi ya vitu vilivyohitajika vya kitaaluma ambavyo aliambiwa vipeleke na mtendaji mkuu Senzo Masingiza navyo akavikosa. Sasa hichi na huenda kikamweka kwenye kuti kavu na wengine mbali mbali. Lakini kubwa zaidi jingine ni kuhusiana na namna hiyo ambayo masuala mbalimbali yameanza kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani mambo mbalimbali ya kitaalamu, lakini uongozi wa Simba umeanza kuweka mambo salama, huku baadhi ya vitu vikienda kuendelea kuwa sawa, ikiwa ni pamoja na kuzindua kadi mpya za wanachama ambazo zimezinduliwa rasmi, ambako kocha mpya wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck pamoja na wachezaji wa timu hiyo wamekuwepo katika hafla ya uzinduzi wa kadi mpya mashabiki ambazo zimeunganishwa ama zitakuwa zikisimamiwa na benki ya Equity. Hafla hiyo ya uzinduzi wa kadi za wanachama klabu ya Simba imeanza saa 2 za asubuhi kwenye viwanja vya Sabasaba Mbagala jijini Dar es Salaam. Kupitia mtandao wa kijamii Instagram, klabu hiyo wamewakaribisha baadhi ya mashabiki kwenye tukio hilo muhimu ambalo ni mbali na kuanza kufanyika hapo, litaendelea nchi nzima ili kila shabiki kuweza kufikia karibu huduma hiyo. Klabu hiyo iliingia mkataba na benki ya Equity ambayo itawezesha benki hiyo kusimamia mradi wa kadi mpya za wanachama na mashabiki ambao zitaitwa Simba Card. Kadi hizo zitatumiwa na wanachama pamoja na mashabiki kuweka akiba za pesa, kutoa pindi wanapotaka kutumia, pia kulipa ada za kila mwaka, kununua tiketi na kuingia uwanjani, kupata punguzo la mpaka 10% kwenye maduka makubwa ambayo yatashirikiana na Simba. Faida kubwa ya club katika kadi hizo ni makato yatakayopatikana wakati wa kufungua akaunti na kukusanya ada za kisasa mara moja mwaka, kupata takwimu sahihi za mashabiki wapo shabiki atafungua akaunti moja kwa moja. Lakini pia itakuwepo ama kutakuwa na ubayana ama uwazi wakati shabiki atakapofungua akaunti hizo, maanake kutakuwa na ule uwazi wa uongozi wa Simba kufahamu ama kujua nini kinachoendelea katika hilo. Lakini kubwa zaidi nyingine, tukiunganisha matukio hayo mawili sasa kuhusiana na kadi, lakini pia tukirejea tena kuhusiana na kupunguza ama kuendelea kuwaondoa wale masalia ya Patrick Aussems ambaye alikuwa nayo katika benchi lake la ufundi. Baadhi yao ndivyo ambavyo wanaondoka, lakini meneja wa benchi hilo la ufundi akiendelea kusaidia Patrick Imam ambaye alikuwa na ndo bado anaendelea kuongoza kama meneja wa benchi la ufundi. Lakini kubwa zaidi jingine, zipo taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi ikiwa ni pamoja na za usajili, ambalo dirisha dogo la usajili pia liko mbioni kuweza kufunguliwa, kwa maana kwamba siku chache zijazo tarehe 16 Disemba ndo rasmi watafungua. Lakini wako baadhi ya majina yameendelea kutajwa akiwemo Walter Bwalya, pia Kambole kutokea Zambia, baadhi ya wachezaji wengine ambao tayari wako kwenye listi na waendelea kutajwa. Kati ya moja ya vitu ambavyo huenda pia vikawa na manufaa mazuri kunako dirisha dogo la usajili, ikampa nguvu mwalimu mpya aliyekuja kuweza pia kufanya marekebisho kwa kiasi chake kwa namna atakavyoona yafaa kunako benchi lake la ufundi na kila ratiba nyingine mbalimbali zikiendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Baadhi pia ya wachezaji wameweza kufika na baadhi ya watu maarufu kama Salama Jabir, Mwana FA, Ommy Dimpoz, ambako wote walikuwepo uwanja wa Sabasaba kuungana na wanasimba wenzao kufungua akaunti ambayo itawezesha pia kupata kadi ya mashabiki, na tano wameshakwisha kupata kadi zao. Ndivyo ambavyo siku ya leo ambako mabadiliko ya klabu Simba, sababu mabadiliko yanasaidia Simba kujua idadi ya mashabiki, lakini pia mashabiki kutumia kadi hiyo kama kadi ya benki. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki Equity Bank Engineer Raymond Mbilinyi alipata nafasi ya kuzungumza pia katika mkutano huo ama hafla hiyo ambayo nayo pia iliwapa nafasi baadhi ikiwemo pia CEO Senzo Masingiza akisema hii ndio maana ya klabu kubwa kuwa hata na uwezo wa kufanya kazi na bank. Unakuwa kwenye klabu ambayo hata kadi unaweza kuitumia na mambo mengine ya kibank. Hayo maneno ya mtendaji mkuu. Lakini pia akaendelea kusema kwamba baadhi ya mambo mengine aliyosema, ukiwa na kadi hii unakuwa shabiki ambayo unachangia klabu. Ukitoa pesa kwenye makato, kuna pesa inaenda Simba na kuna pesa inaenda Equity. Kwa hiyo kuna faida kwa mara kadhaa.
Hayo ndio ilikuwa maneno yake, lakini pia aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori ambaye sasa ni mshauri wa karibu wa Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, amesema hii kadi sio tu kadi ya Simba, lakini pia ni kadi ya bank. Kama unafikiri kufungua akaunti ya bank, basi nenda Equity, unapata mambo mawili wakati mmoja, akaunti ya bank na Simba, na kadi hii itakupa punguzo kwenye baadhi ya maduka yakiwepo maduka yote ya Mohamed Enterprises ambayo ni huyo ni mkurugenzi, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji mwenye kampuni hiyo na mambo mengine mbalimbali, ambako maswala kama haya sasa kwetu sisi Tanzania yameanza kuchukua hatamu, ikiwa ni pamoja na kuchukua nafasi kila kona kwa namna yake, kwa maana kwamba mabadiliko haya yanatuleta tena kwenye mafanikio makubwa kwa kiasi kikubwa pia kwenye soka letu la Tanzania ulimwenguni kote. Sasa tunaanza kuungana na watu wengine tena ambao maswala haya yameendelea kuwa upande wao, kwa maana kwamba klabu zingine barani Afrika na kwa sasa Afrika Mashariki inatajwa kuwa klabu bora pia na klabu ambayo ina mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na viwanja vyake viwili vya mazoezi ambavyo kwa mahakika ziko vizuri na viwanja viko vizuri vya mazoezi, kimoja nyasi bandia, nyasi asilia, tukishuhudia mafanikio haya kwa karne hii, lakini pia miaka 2019 2020 tunashuhudia mengine makubwa ambao kutaanza ujenzi wa awamu ya pili kama ambavyo Mohamed Dewji alishatahadharisha na kuweka bayana moja kwa moja. Tuungane tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tumejikita hapa nyumbani kwetu Tanzania kunako ligi ya Vodacom Premier League, tukitazama kwa kina katika kuhakikisha kwamba tunalikuza pia soka letu na kuliendeleza pale ambako limeweza kufikia, lakini kubwa zaidi kupeleka taarifa ulimwenguni kote kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele, nami ukiacha maoni yako nami nitayasoma kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa wengine ambao wamekuwa wakiacha maoni yao kila mara kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukijaliwa kuweza kufahamisha, na mara nyingi tumekuwa tukikufahamisha, naamini unakuwa unazifahamu na una nafasi kubwa na uwanja mpana kuweza kuiacha maoni yako, nami nitayasoma kama ambavyo nimekuwa nikifanya mara kwa mara. Niseme assalamu alaikum.
First target is to win the league, because if you don't win it, the story ends already. So that's your first target.
Okay.
But like the past question, I stepped into this story because I want to play the Champions League, I want to play CAF competition, because it will be a new experience for me as well.
Mm-hmm.
So the first target, it's an obligation almost. And then we go into the story of continental football, where I would like to be Simba on the highest level and to reach good results. Simba, because during my spell in Zambia, I saw a few footages of games, because I was following Chama as a player. And what impressed me was especially the crowd. That's one. It was amazing to see, 60,000 fans playing derbies.
The support.
It gives you a special feeling.
Yeah.
It's better than play small games for a few thousand people. If you have 60, it's gives you, your hair pulls straight, so it gives you goosebumps.
Goosebumps. Yeah.
That's one. Secondly, I think this team has an enormous potential. You can see the lion in their logo, but maybe he's still a bit sleeping.
Being.
I think there's much more to get out of the lion than what we could see in the past.